Ũgĩtũtarĩrie
Ĩĩ, ndaku.
Ona twaga gwĩka atĩ.
Ona mwarũgama hau mũrĩkĩoywo.
Nĩ maroneka. Ehũma. Nĩ ũkĩrire i? Ngai nginya gatangi ka maĩ ka riko.
Mwana tarĩ haraka nĩ ũndũ wa kweheria.
Wĩhumbĩre ũũ mũtwe. Wĩhumbĩre atĩrĩrĩ.
Irahĩire kũhĩa.
Tukioyaga ici, nĩtũrutanie ici njega.
Sino.
Birth certificate iko? Oh, ilikuwa na Miriam. Ile suruali ya blue.
Nĩekagĩra tũratũ tũgamu. Ũ. Moses nĩekĩraga.
Ulikuwa nazo? Nilikuwa nazo.
Kinya macani.
Na gũkũ.
Eyonera.
Mahingĩrwo rĩ. Ĩĩ.
O ũrĩa ũhana.
Ngaruiya ndiye first born, alikuwa na 3.5 years. Second born ni Miriam, alikuwa na mwaka na mwezi moja. Julikana maana hata stima mahali pa kuwasha ilikuwa juu, haiwezi fikia. Kiberiti nilikuwa nimeweka huko juu kwa itara, hangefikia. Kiberiti sio kiini, hiyo hapana. Hangewasha moto maana kiberiti ilikuwa juu, hangefikia. Ni two rooms, hii room ingine tunawashia moto, ingine wanalala. Majina naitwa Mercy Njeri Muritu. Hapa ni nyumbani, ilikuwa na Sunday.
Simon Njoroge. Tukapigiwa simu tukiwa makanisani kwamba kuna moto imeshika hapa na watoto walikuwa wameachwa na mama yao wawili wakiwa wamelala, na moto ikashika na ikaweza kuwachoma wote wawili. Maafisa wa DCI waliweza kuja na polisi na pia majirani wakakuja wakajaribu kuokoa, lakini haingewezekana, mioyo yao tayari ilikuwa imeenda. Kwa hivyo at least nyumba iliungua karibu yote na watoto wote wawili, Moses wa miaka 3.5 na Miriam mwaka 1 wamepumzika. Simon Njoroge.
Ile kitu ambapo ya kushangaza ni ya kuwa watoto walikuwa ndani ya nyumba. Au msichana wangu alikuwa amekimbia kanisa, iko tu hapo karibu, na ndiposa hata tulitolewa hiyo duru, ndio duru ilipigwa ndio ilitoa watu makanisani wote wakajaa mahali hapa na wakatusaidia sana. Hasa kiini ya moto haijatambulikana, lakini tunaona kama ni mtoto huyo kijana wa miaka 3.5 kama ndio pengine angekuwa akiwasha kando, kwa sababu siku zilizopita, siku kama 3 hivi, tulikuwa hatukuwa na stima, na so kwa hivyo tuliwahi kununua makandos, na sasa hiyo ni kufikiria, si ati ni kusema hiyo ndio wazo. Bernard Njoroge mwenye hii boma.
Igĩtwo nyũmba ĩranyita mwaki na marahĩa na ciana icio iratuĩka cia kũhurũka. Kĩu nĩkĩo kĩeha kĩrĩa twĩnakĩo mũthenya wa ũmũthĩ. Kĩhumo kĩa mwaki gĩtirĩ kĩramenyekana. Nĩ tũrarĩ na athuthuria a thirikari DCI kuma Kiambu na borithi nĩ marokire maroya samples, rĩu twetereire kĩhumo kĩu nĩ gĩkũmenyekana baadaye. No nĩ kũrecirĩrio mwana ũcio ũrĩa Moses rĩngĩ Nĩ mũcumaa rĩngĩ arakirie ũracina ngondoro. Ĩĩ.
No nyende ũthuthuria wĩkĩke na ihenya na njĩra ya haraka sana nĩgetha maũndũ macio ma gwĩciranĩria makorwo magĩtweherera.
Tũracokeria andũ a itũra ngatho nĩ ũrĩa marokire gũtũteithĩrĩria kũhoria mwaki na kũgeria kũruta ciana icio, na o hau hau rĩ, nĩ tũrahĩrĩirwo kinya nĩ nyũmba kũrĩa mũirĩtu araikara rĩu kwa thaa ici ndarĩ na ũikaro. Mũndũ wothe ũngĩkorwo na ibati rĩake, mũcumarĩ, rũbaũ, tũngĩhota gwakĩra mũirĩtu ũyũ kanyũmba kangĩ, tũgerie tũteithanĩrĩrie o tũgĩthiĩ na mbere kũgeria kũhurũkia ciana ici harĩa cikũhurũka.
Julikana, maana hata stima mahali pa kuwasha ilikuwa juu, haiwezi fikia. Kiberiti nilikuwa nimeweka huko juu kwa itara, hangefikia. Kiberiti sio kiini hiyo, hapana. Haezi, hangewasha moto maana kiberiti ilikuwa juu, hangefikia. Ni two rooms, hii room ingine tunawashia moto, ingine wanalala. Majina naitwa Mercy Njeri Muritu. Hapa ni nyumbani, ilikuwa na Sunday.